Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba taarifa niliyoipata nimefuatilia vizuri kuhusiana na nyimbo mpya ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo tunaona walitoa nyimbo ya Inama. Ngoma hii kwa namna moja ama nyingine ni ngoma kali, lakini pia imefanywa challenge nyingi sana TikTok, lakini pia challenge nyingine wamefanya wahusika. Hapa nazungumzia Zuchu pamoja na Diamond. Wamekuwa wakifanya Inama challenge. Tunaona TikTok huko Inama inaonekana kushika chat sana, au sio? Sasa kumbe katika hiyo ngoma kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kimeweza kutokea katika ngoma hiyo, na kitu chenyewe ni kwamba utengenezaji wa beat wa ngoma hiyo inaonekana kuna sintofahamu imeweza kutokea, ambapo inasemekana kwamba kwenye ngoma hii wameweza kutumia biti la KWANGWARU ya Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine kwenye beat ukisikiliza vizuri Inama, tunaona kule ndani kuna biti la KWANGWARU, ambapo tunaona ngoma hii ilitoka miaka mingi sana, na tunaona wahusika ilikuwa ni nyimbo ilikuwa ni Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa tunaona katika ngoma hii mpya inaonekana kama wamesample beat, na sio kusample tu, yani limechukuliwa kama lilivyo, lakini liliwekwa kwa chini, yani ilikuwa lisikiki kwa mbali, bali liliwekwa kwa chini, au sio bana? Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, au sio? Na tunaona kwa ubunifu huu umeonekana kuwa gumzo town, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize ameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kutokea, japo hawajazungumza chochote, lakini ndicho kilichotokea, ambapo tunaona ni kama Diamond pamoja na Zuchu ni kama wameweza kuchukua ama kukopi beat. Sasa unajua kuna conflict kibao hapa, nazungumzia migogoro ya wasanii kutumia biti za wenzao. Inaonekana kesi hizi zimeonekana kuwa nyingi, na kwa mfano nikikupa labda mifano mingi, mfano kuna nyimbo mpya Alikiba iliweza kushushwa chini kupitia mtandao wa YouTube kutokana na maudhui hayo hayo. Unakuta mtu ana sample beat lakini bila makubaliano. Sasa swali watu wanajiuliza kwa nini Zuchu ameamua kutumia beat ya KWANGWARU? Je, kuna mazungumzo yoyote na management ya Harmonize kutumia biti hilo? Na kwa namna moja ama nyingine hatuoni ukaribu wa Zuchu pamoja na Harmonize, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba jambo hili linaonekana sio la kawaida, na pengine labda kuna hatua pengine zinaweza zikachukuliwa. Sasa katika hicho kilichotokea, maoni ya mashabiki wakaja kutoa au sio, kutoa maoni yao, na mmoja kaandika ubunifu umekwisha, au sio? Mmoja kaandika beat ni ya Liza sio ya Harmonize. Mmoja sema hujui kama Harmo anaweza kufuta nyimbo YouTube? Hawezi, kwa beat ni mali ya producer. Mmoja sema wewe umeanza lini kufuatia muziki? Producer anamuuzia beat msanii, kwa hiyo msanii akiupload copyright zinakuwa ni za msanii. Niendelee ama niache? Kwani producer alitengeneza beat bure au sio? Haya, mwingine sema beat ni ya producer. Hapa unajua kuna ubishani wa comment wa maoni ya mashabiki. Kila mtu akionekana kuvuta upande wake, lakini wengi wanasema kwamba pengine ni beat ni la producer. Aliyeproduce ngoma hiyo ya KWANGWARU ni Lizer. Sasa kama unavyofahamu producer anamuuzia beat msanii, alafu then akimiliki zote zinabaki kwa msanii. Haya, mmoja kaandika maoni yake baada ya kuambia hivyo kwamba hakuna beat ni ya msanii, inalipiwa hiyo na huwa inakuwa license. Muulize Alikiba kwenye nyimbo yake ya Singeli, ila alitumia beat ya Mbili ya Beli walimfuata. Kama ingekuwa hivyo tusingeona lawsuit za wasanii wengi. Hatimiliki ya beat ni ya producer ndugu yangu. Mmoja akasema hiyo KWANGWARU yenyewe imesample kwa Iokote. Acha kutupiga bro. Mmoja anasema kwamba hawa saizi hatuwataki waende wakawaimbie watu wao. Mmoja anasema kwamba binti ni Lizer, Harmonize si mwenye beat, ushamba umejaa. Mmoja anasema it's two different beat guys, pay attention attentively you listen nice. Manake kwa namna moja ama nyingine hakuna chochote. Mmoja akasema imebuma.
Mwingine akaandika Diamond Platnumz amemisi mtoto wake Harmonize, but I know there is song for the two hot. Harmonize do something for something bro, your dad wants you back. Manake kwa Diamond kutumia biti la Harmonize kwenye nyimbo ya Inama, pengine labda Diamond anataka Harmonize aweze kurudi nyumbani. Mmoja kaandika biti tofauti, baba yenu nimeshaamua kesi imebuma hiyo, kwani aliyekwambia biti nilikuwa hamuoni. Mmoja anasema kwamba angalia jinsi ya kuwa mna present hizi taarifa zenu isi hapa mnatafuta kiki za ajabu. Kwa hiyo hapa mnatafuta tena kufufua ujinga. Kila mtu anajua hiyo ni KWANGWARU na hakuna ubaya kwa producer wa ngoma zote mbili ni mmoja, au sio? Kwa hiyo tunaona amemtumia producer mmoja hapa ni Liza. Liza ndiye aliyetumika katika kutengeneza beat. Mmoja kaandika kwamba sawa tu, kwani yeye ndio aliyegharamia. Mmoja akasema beat sio mali ya msanii, mali ya producer, watu wengi hawamjui hii. Useme Zuchu na Mondi, hilo swali ni la producer. Mmoja akasema beat ya producer sawa mkuu. Mwingine akaandika beat ni ya Liza, kuna shida gani? Ama hujui kwa Liza ndo kamix KWANGWARU. Mmoja akasema kwamba KWANGWARU mtupu, hizi chupi za WCB zimesample na jimbo lao. Mmoja akasema mna ushamba kwenye muziki, mkikua mtaacha. Mmoja akasema leo naamini Zombie sio producer namba moja Bongo, amnazo kabisa, akimaanisha kwamba amechukua kitu ambacho sio cha kwake. Mmoja kaandika siku hizi hakuna maproducer. Mmoja kaandika mbona kwenye singeli hamlalamiki beat kama hizi, Liza mwenyewe ndo kazianzisha, kwa hiyo kuna ubaya gani mtu kupita kwenye njia aliyoitengeneza? Ukweli mchungu, lakini ndio hivyo. Aha, mwingine akaja hapa, kweli nilikuwa na upiga tu. Mmoja akasema wamlipe Konde, walipe wazee wa kukopi hao, akimaanisha pengine Harmonize na deserve kulipwa. Na sijaona chochote labda Harmonize reaction aliyoizungumza kuhusiana na swala la ngoma hii kutoka, na tunaona kutumia biti ambazo zimeweza kuleta shida kwa mashabiki kubishana, lakini pia tunaona Harmonize hajachukua hatua yoyote. Labda pengine tuangalie labda kwa upande mwingine, labda ngoma hii wakiweka kwenye upande wa YouTube itakuwaje, kwa sababu mengi yamezungumzwa, na kama imezungumzwa basi inasubiriwa tu busara pande zote mbili, na hiyo busara maanake ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu ndio wataingia katika msala huo. Kwa inabidi kama Harmonize atashinda kesi na pengine kusubmit malalamiko yake, basi moja kwa moja ngoma hii itashushwa katika platform zote. Dondosha mweneo kisha na subscribe.